Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Dr. Samia ameyasema hayo huko Madungu katika hafla ya ufunguzi wa jengo la uwekezaji la shirika la ZSTC, ikiwa ni katika shamra shamra za miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar, na kusema kuwa hatua hiyo itasaidia kuzalisha karafuu kwa kiwango kikubwa ili kukidhi mahitaji ya soko la dunia.
Ndugu zangu, zao la karafuu limeendelea kuwa na umuhimu kwa uchumi na maendeleo yetu Zanzibar. Karafuu ni moja kati ya zao kongwe sana katika visiwa vyetu vya Unguja na Pemba, lililoanza toka karne ya 19, karne ya 19 nyuma huko, karafuu imekuwa ikitamba kama ni zao maarufu na zao mashuhuri pekee la Zanzibar. Kwa hiyo karafuu tunaweza kusema ni almasi yetu Zanzibar. Hatuna budi kuitunza, kuienzi na kuiendeleza. Sasa tangu wakati wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, zao hili limeendelea kuwa uti wa mgongo wa uchumi wa Zanzibar. Hadi sasa zao hili linashikilia namba moja kwenye mauzo ya Zanzibar nje ya nchi. Kimataifa, Zanzibar imeendelea kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa wa karafuu, na karafuu inayotoka Zanzibar ina hadhi na ladha ya kipekee sana. Ufunguzi wa jengo hili ni hatua moja mbele, kwani jengo hili litarahisisha au litawarahisishia wakulima kuuza karafuu zao. Ndio maana likajengwa katika kisiwa cha Pemba, kwa sababu karafuu nyingi sana inatoka Pemba.
Amesema amefurahishwa na hatua iliyofikiwa na shirika la ZSTC kwa ununuzi wa vifaa vinavyokwenda na wakati uliopo, jambo ambalo litasaidia katika upatikanaji wa soko la uhakika la karafuu.
Kilichonifurahisha zaidi ndugu zangu, kwamba sasa karafuu inanunuliwa kisayansi. Ile enzi ya kuipima karafuu kwa mkono, kamwambia mkulima karafuu yako ina unyevu mkubwa, gredi yake ya pili, sasa haipo. Haipo dhulma ile, sasa haipo. Sasa kila kitu ni mashine. Unyevu unapimwa kwa mashine, gredi itasemekana kutokana na unyevu ulioonyeshwa kwenye mashine, lakini hata kuisafisha inakwenda kusafishwa na mashine. Na sasa karafuu inayotoka Zanzibar kwenda nje ni safi na yenye viwango vya hali ya juu, kiasi ambacho tunakwenda kulitawala soko la karafuu ulimwenguni. Kwa hiyo hii ni hatua kubwa na nawashukuru sana.
Mapema Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Mheshimiwa Omar Said Shaban amesema shirika kwa sasa limefanya mageuzi makubwa katika ununuzi wa karafuu, huku wakiendelea kudhibiti magendo ya karafuu kwa kuongeza bei ya zao hilo.
Tunafanya kila jitihada katika upambanaji wa magendo, na tumeona njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei ya karafuu kwa mkulima, na hilo ndio ambalo tunalifanya. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kila siku amekuwa akitueleza kwamba njia pekee ya kupambana na magendo ni kuongeza bei.
Akitoa maelezo kwa Dr. Samia, mkurugenzi wa Wizara ya Biashara na Maendeleo ya Viwanda Sudi Saidi amesema wamekuwa na utaratibu mzuri wa kununua karafuu kwa kuhakikisha wananunua karafuu zenye kukidhi viwango vya ubora.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.